Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetangaza matokeo ya kidato cha sita ualimu daraja la cheti na diploma, huku matokeo ya kidato cha sita yakionyesha shule za serikali zimefanya vizuri zaidi ikilinganishwa na mwaka jana. Akitangaza matokeo hayo jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA Dr. Charles Msonde amesema ufaulu mwaka huu umeshuka kwa asilimia 0.93 ikilinganishwa na mwaka jana. Taarifa ya Trevor Mpanda inasomwa na Rahel Muhando.
Takribani miezi miwili baada ya wanafunzi wa kidato cha sita na kozi ya ualimu kufanya mitihani ya kumaliza elimu yao, Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetangaza matokeo ya mitihani hiyo. Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA, Dr. Charles Msonde ametaja shule 10 bora kitaifa zilizofanya vizuri katika mitihani hiyo na shule 10 zilizofanya vibaya.
Shule bora kitaifa 10 ni hizi zifuatazo. Ya kwanza iliongoza wenzake ni shule ya Kisimiri, hii iko Arusha. Ya pili ni Feza Boys, ipo Dar es Salaam. Ya tatu Alliance Girls, hii ipo Mwanza. Ya nne Feza Girls, hii ipo Dar es Salaam. Ya tano ni Tabora Boys, iko Tabora. Sita Marian Boys iko Pwani. Saba Kibaha iko Pwani. Ya nane Mzumbe iko Morogoro. Ya tisa Ilboru iko Arusha, na ya 10 Tandahimba iko Mtwara. Lakini vile vile shule 10 za mwisho kitaifa ukizisoma kwa kuanzia chini kabisa, kuna ya kwanza kabisa ya mwisho ni Mpendae, hii iko Unguja. Ya pili toka mwisho Benbela iko Unguja. Inayofuata kutoka mwisho Tumekuja iko Unguja. Ya nne ni Green Belt Boys iko Kilimanjaro. Ya tano ni Jang'ombe iko Unguja. Ya sita ni Kiembe Samaki iko Unguja. Ya saba ni Tanzania Adventist, hii iko Arusha. Ya nane Al Hassan Girls iko Unguja. Ya tisa ni Azania iko Dar es Salaam, na ya 10 ni Lumumba iko Unguja.
Wanafunzi watatu waliofanya vizuri katika mitihani hiyo ya kidato cha sita mwaka huu ni Hassan Gwai katika masomo ya sayansi kutoka shule ya sekondari ya wavulana Tabora, Jafet Lawrence katika masomo ya biashara kutoka Tusiime na Edith Msenga katika masomo ya lugha na sanaa kutoka St Mary's Mazinde Juu. Dr. Msonde amesema watahiniwa 25 wa kidato cha sita wamefutiwa matokeo yao kutokana na udanganyifu wa kutumia simu za mkononi katika vyumba vya mitihani, huku mtahiniwa mmoja wa ualimu daraja la cheti akifutiwa matokeo yake kwa udanganyifu. Katika hatua nyingine, Dr. Msonde ametoa onyo kwa watu wanaotumia vyeti bandia kuvisalimisha NECTA haraka kabla hatua kali za kisheria hazijachukuliwa dhidi yao.
Kwa wafanyakazi wote nchini na raia yeyote nchini ambaye anajua kabisa ana cheti ambacho sio cha Baraza la Mitihani la Taifa, ajisalimishe tu mara moja, kwa sababu kutokufanya hivyo hakutamsaidia, maana baraza litamkamata na cheti kitabainika na atachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Onyo hilo la NECTA linakuja baada ya kuibuka na kukamatwa kwa baadhi ya watu wanaojihusisha na utengenezaji wa vyeti bandia. Raheli Muhando, TBC1, Dar es Salaam.